Hello, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza jam nyumbani kwa kutumia matunda mbalimbali. Unaweza ukachagua matunda yoyote unayopenda, ila kwa mimi nimetumia nanasi, papai, ndizi, zabibu na chungwa, sukari na maji ya limao. Unaweza pia kutumia vinegar kama unayo. Tutaanza kwa kuweka sufuria letu kwenye moto. Tutaanza kwa kuweka nanasi, nasambaza vizuri. Taweka papai, taweka machungwa pamoja na grapes. Hakikisha machungwa yako unatoa mbegu kwanza. Taweka ndizi. Tutatumia na maji kidogo. Maji usiweke mengi sana. Baada ya hapa tutafunika na kuacha matunda yetu yachemke. Yaendelee kuchemka mpaka yapungue kama hivyo. Baada ya hapa tutayasaga. Unaweza ukatumia blender au food processor, ila kama huna unaweza ukatumia mwiko ukaponda vizuri mpaka yalainike. Hapa tutaya blend mpaka yalainike. Baada ya hapo tutayachuja. Baada ya hapa tutaweka sufuria kwenye moto na kuirudisha mchanganyiko wetu. Hakikisha moto wako sio mkali sana, moto uwe mdogo. Taweka sukari. Mimi nimetumia sukari kidogo tu kwa sababu na matunda pia yana sukari yake. Taendelea kukoroga. Mchanganyiko wetu umeshakuwa mzito vizuri, unaendelea kuchemka. Baada ya hapa tutaweka maji ya limao na kuendelea kukoroga.
Hapo nitatumia flavour ya strawberry kwa ajili ya ladha na rangi pia. Taendelea kukoroga jam yetu. Hapo kama mnavyoona ipo tayari kabisa. Tutazima moto na kuiacha ipoe kabisa. Baada ya jam yetu kupoa, tutaiweka kwenye container. Unaweza ukaona texture yake ni nzito vizuri. Asanteni sana kwa kuiangalia video hii. Kama umeipenda usahau kulike. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe. Pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu.